Viongozi wameanza kueneza siasa ya ukabila, na sisi kama watu ya Laikipia, cash crop yetu ni amani, na kama tutakubali hata siku moja ukabila uingie katikati yetu, na mnajua historia yetu, wale watu tunajua kama Rift Valley, ati tukae siku moja tusikie kuna Wakikuyu kona fulani wameanza kuwa sema sisi ni Wakikuyu na viongozi wetu ni Wakikuyu. Tuanze kusikia Wapokot wakisema wako na kiongozi wao anaitwa Kamket na kwa hivyo hao ni Wapokot. Tusikie kuna Wasamburu kiongozi yao ni Pauline, na yeye Pauline ako pande ile ingine na sio na Laikipia, tutakuwa tumegawanywa. Tusikie watu wakisema Waturkana, hata sisi tuna kiongozi wetu anaitwa fulani. Hiyo ndio hatutaki mbegu ipande hapa Laikipia. Manake ile amani tuko naye hapa Laikipia ni sisi watu ya Laikipia tutadumisha, na sisi ndiye tutailimia, tumwage maji na tuipalilie vizuri. Kwa hivyo sisi watu ya Laikipia tuketi hapa siku ya leo, ile siasa inaendeshwa hapa Kenya, siasa ya huko juu, siasa ya rais, siasa ya upinzani. Kwanza turudi nyumbani tujiulize maswali. Sisi watu ya Laikipia, hiyo siasa ya huko juu, hiyo siasa huwa tunaletewa wakati wa uchaguzi. Uchaguzi ukiisha, hiyo siasa inaendaga wapi? Sisi watu ya Laikipia ndio watu ya kielelezo zaidi kwamba sisi hatuna ukabila. Kwa sababu gani? Huyu Sarah Korere mara ya kwanza alichaguliwa na ODM, akachaguliwa na Wakikuyu na Waturkana na Wasamburu, Wapokot, kila kabila kulikuwa na kura ya Sarah Korere kutoka kwa kila kabila. Hii uchaguzi uliisha, Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua walisukuka Laikipia North, wakasukuka Laikipia East, lakini watu ya Laikipia East wakanichagua na chama ya TSP. Watu ya hapa wakachagua Sarah na Jubilee. Hiyo ni kumaanisha ile mbegu ya ukabila, ile mbegu ya chuki haijawahi kuingia Laikipia. Siku ya leo Rigathi Gachagua amefutwa kazi na wajumbe, sio Ruto. Lakini yeye siku ya leo akifungua mdomo anatukana Ruto kutoka asubuhi mpaka jioni. Sisi tunataka kuuliza kiongozi huyu anaitwa Rigathi Gachagua, tafadhali ukifika Laikipia, maneno ya ukabila wacha kando. Sisi tumeishi na Kalenjin, na kama tumekosewa na William Samoei Ruto, ni William Samoei Ruto kama mtu, sio Kalenjin wametukosea. Rigathi Gachagua aelezewe kama tumekosewa na Kamket, huyu amekaa hapa. Kamket akitukosea, sio Wapokot wametukosea. Apigane na Kamket, aachane na Wapokot. Tunataka kumwambia huyu Pauline ambaye ni Msamburu, akikosana na Rigathi Gachagua, apigane na Pauline, aachane na Wasamburu. Mtu ambaye ameanza kupigana akisema kabila fulani ataharibu nchi. Na nyinyi watu ya Laikipia, ile siasa tutaweka tuanze kusema ya Msamburu, ya Mkikuyu na mwingine, sisi ndiye tutakuwa watu ya kwanza kuchomeka nchi ikichomeka. Kwa nini usituelezee hii barabara ya Olmoran itaisha kwa njia gani? Kwa nini Rigathi usituelezee stima ya watu wa Olmoran, watu ya Melekwe, watu ya Survey, watu ya Menjore watapata stima siku gani? Kwa nini tusielezee kumekosa usalama ndio unapiga Ruto? Kwa nini utuelezee ile utakuja kutufanyia? Manake hutakuwa president ama kiongozi wa nchi ya kutukana watu. Ajenda yako ni nini ulileta Laikipia? Mimi nataka kuwauliza swali. Manake mlisikia amesukuka Laikipia. Aliongea maneno ya barabara? Aliongea maneno ya maji? Aliongea maneno ya mashule? Aliongea maneno ya vijana? Yaani tukichagua hawa watu ya opposition, Hilo wataletea Wakenya ni one term, Kasongo aende, Kasongo ni mwizi. Hiyo ndio memorandum yao, hiyo ndio ajenda yao. Jameni, watu wakitembea hapa, oh, subiri subiri, akasema mnajua hata hii usalama yenu imeanza kuharibika. Jameni, kuna usalama imeharibika? Kuna usalama imeharibika ama nataka kuharibu? Tafadhali viongozi wote wa upinzani, mkifika Laikipia tuelezeni maendeleo, mtuelezee maendeleo peke yake. Hiyo siasa ingine ya ukabila mpeleke mahali mko na kabila moja.